Kitu ambacho amekifanya Amber Lulu siku ya Juni 16 ilikuwa ni bonge la kisanga, wanakuambia wahuni. Alichokifanya Amber Lulu ilikuwa ni nini? Ilikuwa siku hiyo ilikuwa ni uzinduzi wa tamasha la Sport and Music Festival pande za Geita. Hasa nikiangalia ile video ilikuwa ni bonge la video moja makini sana, yani ukiangalia mwenyewe utajionea. Ingia hapo Global TV utaiona ile video, ilikuwa ni bonge la video moja hatari sana. Katika description ya Global TV kuhusiana na hiyo video, wao waliandika hivi, wakaandika kufuru alichokifanya Amber Lulu hadharani ni balaa. Akasema tamasha la Sport and Music Festival limezinduliwa kwa shangwe mkoani Geita na stage likivamiwa na wasanii wakali wa Bongo Flava akiwemo mwanadada Amber Lulu ambaye aliponea chupuchupu kuvunja amri sita na shabiki baada ya kumuita stejini na kufanya vitendo vinavyoashiria ngono. Baada ya Geita, tamasha hilo litahamia mkoani Mwanza na kumalizikia Kahama ambapo wasanii mbalimbali wa Bongo Flava na Singeli watakuwepo wakifanya makamuzi ya kufa mtu. Sasa hiyo ni description ya Global TV. Sasa baadaye, baada ya hiyo video kuendelea kusambaza, Amber Lulu leo amekuja na kuomba radhi mashabiki kutokana na hiyo video ambayo ilikuwa imesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Yeye mwenyewe akatupia hiyo picha yake kama unavyoona, afa akaandika hivi: habari za mchana ndugu zangu, naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi wa Tanzania na mashabiki wa muziki wangu kwa video zilizosambaa mitandaoni nikiwa kwenye stage show yangu. Sasa ameamua aombe radhi kutokana na kile alichokifanya, maana yake anakuambia ni kisanga hicho. Dondosha comment yako kutokana na hiyo issue na issue ambayo namwambia Amber Lulu, hebu mpe neno moja hapo, then kumbuka kufollow me on Instagram, natumia Lowassa Music, and see you in the next video. Cha msingi usisahau kusubscribe kwa channel yetu ili kuendelea kupata habari zetu mapema sana. We are doing upload every time, na sisi kazi yetu ni kukuhabarisha. Endelea kukaa karibu nasi and see you in the next video.